Asante sana.
Yes.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Angela Mzava Shila, ni afisa sheria mkuu nikitokea Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania.
Okay.
Ofisi zetu zikiwa makao makuu ya nchi Dodoma. Tume ya Kurekebisha Sheria ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Katiba na Sheria.
Ndio.
Jukumu letu kubwa sisi ni kurekebisha sheria, kurekebisha sheria ambazo tayari zimeanza kutumika, ambazo watumiaji, wadau wanaziona labda zinahitaji hiki na kile ili ziweze kuendana vizuri na wakati uliopo. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuchukua hayo maoni ya wadau na kuyapitia, kufanya mapitio, kufanya tathmini na kuirekebisha hiyo sheria, kutoa mapendekezo ya marekebisho ya sheria.
Okay.
Tukisema kurekebisha hatuna maana kwamba sisi ndio tunaenda kurekebisha, ni bunge hiyo. Sisi tunatoa mapendekezo ya marekebisho ya sheria. Ndiyo.
Maanake mapendekezo ni baada ya kuyakusanya pia maoni ya watu.
Ni maoni ya watu. Mchakato wetu unahusisha kutembelea wadau, kusikia yale maoni. Kwanza yanatakiwa yatoke kwa wadau, nyinyi wenyewe, wananchi wenyewe wanaotumia, wanaona hii sheria mbona ina ukakasi, tungefanya hivi na hivi, tungeenda zaidi kuisukuma nchi yetu vizuri. Kwa hiyo yale maoni wakiyawasilisha kwetu sisi tunapitia mchakato wa mapitio, yani tukipitia ile sheria, tukiangalia na yale maoni walioleta na tukatoa mapendekezo ambayo tunawasilisha kwa waziri mwenye dhamana, ikiwa na maana waziri wa sheria na katiba, ambaye anawasilisha bungeni kupata ridhaa ya wale walioitunga hiyo sheria, yani wabunge, na ile sheria kupata marekebisho yanayostahiki.
Nilitamani kukuuliza hapo kwamba baada ya kukusanya yale maoni ya wadau na mnapoyawasilisha, pengine mnawasilisha moja kwa moja lile ambalo limezungumzwa au mnakuja kuongeza pia maoni yenu kwamba labda pengine ingepaswa kukaa hivi kisheria.
Ni kweli sisi yale maoni ya wadau tunakuwa tunayachukua kwa ile maana ya kwamba wao ndo wameiona ile shida. Sasa sisi kitaalam zaidi tunaiweka katika mstakabali unaoendana na mfumo mzima wa sheria. Lakini kwa kifupi maoni yatakuwa kama yameeleweka vizuri, maana mara nyingi unaweza kukuta maoni yenyewe au shida yenyewe sio hasa ya sheria, ikawa labda ni ya utekelezaji tu, ya utawala. Kwa yale yanachakatwa ya kiutawala, yanaelekezwa kwenye sehemu, mapendekezo hayo yanapelekwa kwenye sehemu husika, na yale ya kisheria yanatolewa mapendekezo, yanachakatwa na kutolewa mapendekezo ya kisheria sasa ya kitaalamu. Sisi tukiwa kama wataalamu wa marekebisho ya sheria. Kwa hiyo tunaweka kitaalamu na hayo ndio tunayomkabidhi waziri ambaye yeye sasa ndio anayewasilisha bungeni, ambao wao wanafanya maamuzi.
Na iwapo yale maoni yakafika katika level ya juu, kwa maana ya level ya waziri, alafu feedback yake yule aliyetoa yeye ataipata vipi?
Aha. Wakati tunapofanya katika mchakato wetu, tuna kitu tunayoita validation, yani ndio hiyo kwamba kwanza yule aliyotoa maoni ajue ni kitu gani kimekwenda, atakijua. Na sasa yale feedback atakuja kuiona yeye zaidi wakati wa marekebisho yenyewe, kwa sababu yale ikifika, hii ni process. Kwa hiyo kila mtu ana jukumu lake, yule naye akipokea ni lazima ataifanyia kazi kwa namna moja au nyingine. Na sasa kupata au kitu kufanyiwa kazi kina mchakato pia mrefu. Unaweza kukuta kinahusisha pesa, kinahusisha vitu vingi. Kwa ule feedback ataiona tu kwa wakati.
Moja ya kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza kwamba mwananchi anakwambia tumesikia mswada wa marekebisho ya sheria.
Ndio.
Ngoja tutengeneze hoja alafu utaniambia inaingiaje. Mwananchi anakwambia tunasikia mswada wa marekebisho ya sheria umewasilishwa bungeni kwa mfano.
Ndio.
Baada ya mswada ule unakuta unaidhinishwa kuwa sheria.
Ndio. Ndio.
Anarudi mwananchi anajiuliza, sasa kama katiba ya nchi si anakuwa nayo, kwa mfano ana nakala ya katiba.
Ndio.
Je, yale marekebisho huwa yanaingia kwenye ile katiba? Maswali ambayo mwananchi huwa anajiuliza.
Aha.
Hebu tukusaidie leo huyu pengine, kwa sababu umekuja na hii ni introduction ya nini ambacho mnafanya kabla ya kuanza kuzungumza katika mjadala mkuu. Hapa mwananchi achukue lipi?
Aha. Kama tunaielewa vizuri katiba, katiba ni sheria mama tunaita. Sheria mama ni kama vile inatoa tu matawi.
Lakini kule matunda au kitu kinaendelea mbele. Katiba inakuelekeza tu kidogo kwa ujumla wake, maana hauwezi sheria au kitu kizima kikakaa ndani ya katiba. Ni kusema tu labda mwananchi ana haki fulani, labda mwananchi ana haki ya kuwa huru ndani ya nchi yake. Sana inasema hivyo tu, lakini sasa ile uhuru utakuja kuainishwa vizuri kwenye sheria nyingine ya utekelezaji.
Kuchanganuliwa
Ile inakuwa tu kama msingi, ndio maana tunaita sheria mama, ndio inaozaa sheria zingine. Kwa hiyo hategemei labda marekebisho yote ataikuta kwenye katiba.
kwenye katiba ya. Maana alikuwa anauliza.
Kwa mfano labda ya trafiki ataikuta kwenye katiba wapi? Swala la unajua la barabarani ataikuta wapi?
Ndio.
Ataikuta kwenye sheria ya trafiki. Labda mwendo wetu ni huu, barabara yetu tuitumie hivi. Kule kwenye katiba atakuta tu kitu cha ujumla cha kusema labda serikali itakuwa na jukumu la kuwaweka wananchi wake katika hali bora ya maisha. Yaani huko ndo tushaingia tena kwenye barabara.
Sawa kabisa.
Ehe.
Tupo na afisa sheria mkuu Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, na hivi majuzi pengine ama siku za karibuni hapa kumekuwa na vuguvugu ambalo limekuwa likishamiri zaidi katika masuala ya katiba, pengine kwamba tunahitaji katiba mpya ama tunahitaji marekebisho ya katiba.
Aha.
Tuguse kidogo, kwa sababu ni sehemu pia ya wananchi walikuwa wanatamani kusikia hivyo, na kwa sababu huko kwenye eneo hili pengine na sio mjadala, lakini tunagusa kidogo angalau.
Aha. Labda sio mjadala wetu wa leo. Aha. Katika kugusa hilo, nafikiri tena nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mmesikia vizuri sana kwamba huu mchakato ulikuwa umepumzishwa na sasa umeshaibuliwa. Ni kusema kweli mchakato wenyewe unakuja kama huu tunaofanya sisi. Yaani pale ndio umeona maoni, wananchi wana kiu, wanaona kwamba tunahitaji katiba mpya. Ndo na sisi mwananchi anaweza akasema ninahitaji sheria mpya ya labda ya redio au ya communication, ya ardhi ya nini.
Ya ardhi labda.
Basi ndio inakwenda vile vile, inaonekana hichi kitu mbona kina kiu, kinaonekana kina kiu kwa wengi, basi ndio kinaanza kutengenezewa mchakato wa kuwatembelea wadau, kuwazungukia wadau, wadau watoe maoni yao. Kwa hiyo kwenye hili swala la katiba naona hilo limeshaonekana, limeshatolewa msimamo, au niseme maelekezo au imeshatolewa kwamba tutaanza upya, sio upya, lakini pale uliposimama utaendelea. Kwa hiyo pale ndo na kwenye ishu gani. Kwa hiyo kila kitu kipo, sisi hatuko huko, hiyo zaidi ni kwenye wizara, lakini sisi ndo uelewe mchakato unavyokwenda, ni hivyo.
Sawa sawa. Sawa, turudi kwenye hoja yetu sasa. Leo tunazungumza hapa, tupo na afisa sheria mkuu Tume ya Kurekebisha Sheria. Moja ya kitu ambacho tunakiangazia leo ni wosia. Wosia ni nini na kwa nini wosia?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Labda mimi nianze kusema tu kwamba elimu ya leo ya sheria tunaotoa leo, taasisi yetu pia hii Tume ya Kurekebisha Sheria, jukumu letu pia kuu ni kutoa elimu ya sheria kwa wananchi. Leo tumejipanga kutoa sheria ya wosia na urithi, yani mirathi. Elimu hii tumeigawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itafafanua aina na sifa za wosia hizo tulizozisema, na sehemu ya pili itakuwa inaangalia taratibu ya kuomba na kusimamia, na sehemu ya tatu itajadili taratibu za kufungua maombi ya kusimamia. Leo tunajikita tu kwenye sehemu ya kwanza ya wosia. Labda sasa kusema kwa upande wa wosia, sheria zinazohusu wosia na urithi hapa Tanzania zimegawanyika katika sheria za mila, sheria za kidini na sheria za serikali. Nilitaka kwanza kuanza na huo utangulizi.
Ndio.
Kwa hiyo sheria za kimila tunazikuta katika tangazo la sheria za mila ambayo inaitwa The Local Customary Declaration namba 4 oda ya mwaka 63 kwa gazeti la serikali namba 436 la 1963, ambacho pale utakuta kiambatisho cha pili kinachoongelea sheria za urithi na kiambatisho cha tatu kinaongelea sheria za wosia. Sasa leo tumejikuta kwenye hii wosia. Sasa wosia kwenye sheria za kidini tutazikuta, hiyo tumesema ni mila. Kwenye mila ndo utaikuta kwenye hii swala la wosia, kwenye hiyo declaration niliyokupa. Katika sheria za dini utakuta mambo ya wosia katika sheria ya ndoa, talaka na urithi, sheria ya ndoa, sheria ya talaka na urithi ya waasia wasio wa Kristo ambao kwa jina la Kizungu ni The Succession Non-Christian Ascetic Ordinance ya mwaka 1923.
Na pia katika sheria za Kiislamu za mirathi. Alafu pia hili swala la wosia utalikuta katika sheria za kiserikali ambazo hii ni sheria ya urithi ya India ya mwaka 1865 kwa jina la The Indian Succession Act na sheria ya ndoa ya mwaka 71. Kwa hizi ndo sheria ambazo zinatuongoza kwenye hili jambo. Kwa hiyo haya mambo nitakapokuwa nayaongea utajua kwamba sheria zinazoongoza ni kati ya hizi.
Na hapa hapa mtu anaweza kajiuliza swali kwamba kwa nini tuchukue hizi za mataifa mengine alafu tuziapply kwetu? Kwani sisi hatuwezi kuwa na vyetu vyetu?
Mtangazaji, umeuliza swali zuri, labda linakuna wengi, lakini ndio hivyo. Uzuri au tuseme kwamba taratibu tulizojikuta wakati huu hivi tunavyozisema hizi, ni kweli tunazozisema hizi sheria ni kama za mapokezi tulizikuta. Umeona pale nilisema sheria za kimila. Za kimila hizo ndo zilikuwa za asili yetu, kwa hiyo zipo na zinatumika. Lakini pia kuna sheria za kidini. Kuna watu wamechagua dini zao na wako katika dini na wangependa kuongozwa na sheria za dini. Lakini pia serikali imechukua jukumu kwa watu ambao hawako katika hizi, labda ambao hawaangukii kwenye mila au yeye mwenyewe hajajipanga kuangukia kwenye mila na hajaangukia kwenye sheria za dini, anaweza kwenda kwenye hizi sheria za kiserikali. Labda kadri tutakavyokwenda utaiona vipi na we mwenyewe utakuja kuona we umeangukia ipi. Ehe. Kwa hiyo labda niseme pia hiyo ndio tukaende sasa, niende kwenye lile swali ulioniuliza, wosia ni nini? Labda mimi niseme hivi, wosia kwa kifupi tunaweza tukasema ni kauli inayotolewa na mtu wakati wa uhai wake kwa hiari yake kuonyesha ni jinsi gani angependa mali yake igawanywe baada ya kifo chake.
Okay.
Hapo nafikiri umenielewa ndugu mtangazaji.
Tuko pamoja.
Ehe. Yaani ni ile kauli ya mtu ambayo ataitoa wakati wa uhai wake kwa hiari yake mwenyewe ya jinsi gani angependa mali yake igawanywe wakati wa kifo chake.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo ndo tunaweza tukasema ni wosia.
Wosia.
Na hii umuhimu wake ni kwamba ukiangalia na ule ukweli, kutokana na ule ukweli kwamba sisi ni viumbe tunaopita hapa duniani. Yaani pale ulipozaliwa kitu ambacho kilikuwa ni hakika kwa mama yako au kwa wazazi wako ni kwamba utakufa. Hajui utakuwa mwandishi wa habari, hajui utakuwa lawyer, hajui chochote. Lakini uhakika alionao siku ile amekuzaa ni kwamba wewe utakufa Siku moja, haijui.
Siku moja.
Haya mengine hajui, utasoma, sijui utaoa, hayo alikuwa hana uhakika nayo. Lakini hakika lilikuwa kwamba utakufa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama sisi tukijitambua hivyo, basi tujue kwamba sisi tunapita na ni vyema tu ukajiwekea mwenyewe utaratibu wa kwako mwenyewe kwa hiari yako kwamba mimi nitakapo kufa basi hivi ndio iwe juu ya mali yangu, ili kupunguza ugomvi na misuguano mingi inayotokea kwenye familia pindi pale mtu anapokufa. Kwa hiyo ndio tumeona ndio maana ya wosia.
Je, watu wengi wanaona umuhimu wa kuweka hizo nasaha ama huo wosia kuuandaa kwa sasa hivi mazingira yetu?
Aha, labda mimi niweze kujibu tu kwamba labda elimu kutokana na hii migogoro utaoisikia sikia, unaweza ukagundua kwamba labda sio wengi wanaoweka, au pia kama hatusikii migogoro basi labda. Lakini kitu labda hapa cha kukiweka wazi au kukiona ni kwamba zamani au kwenye mila za watu ilikuwa kama kuna standard. Kwenye mila ilikuwa kuna standard, yani kama we ni kabila fulani basi mlikuwa na taratibu zenu. Kwa hiyo zamani ilikuwa haina mjadala, au niseme watu wakikaa kwenye zile mila zao walivyokuwa wamekaa katika jumuiya zao za kimila, ilikuwa haina maana, imeshajulikana. Ishajulikana hapa mrithi ni nani na huyu atapata nini, kama tuna. Lakini sasa hivi tulivyoingia mchanganyiko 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 na maisha yanaenda mbio, naona umuhimu unazidi kuonekana kwamba mtu ajiwekee, kwa sababu unaweza ukakuta zile mila za zamani zilizotubeba au zilizobeba wazee wetu sasa hivi katika mazingira sasa hivi hazitubebi moja kwa moja, hazina ule uhakika. Basi wewe mwenyewe inakupa hekima, basi labda mimi mila hii watu wanaweza wasielewe vizuri vipi kuhusu vipi kwa jinsi maisha ninavyoishi huku mjini, kwa hiyo bora nijiwekee Wosia. Kwa hiyo na ndio maana sisi pia tunatoa hii elimu, tunaona hii elimu inahitajika, watu wakaweka wakajua kwamba kuna kitu kama hicho wanaweza kukifanya na taratibu gani wazifanye ili waweke mambo yao sawa.
Tunazungumzia ni kauli ambayo inatolewa kwa hiari. Je, inaweza kuwa isilete maana pale ambapo pengine wanafamilia wasiridhie labda pengine?
Sasa labda tuseme kwamba unajua, tumesema kuna sheria, tumezisema zile sheria zinasemaje, kwa sababu usipotoa kauli kuna mfumo utafata tu bila hata kauli yako. Kwa hiyo kwa mfano kama wewe ulikuwa unaishi kitamaduni, sijui wewe mwenzangu umetokea wapi, lakini labda wewe ni mtu wa mila vizuri, basi mila zako tukikuona hujaacha wosia, utakuta wale wazee wako, uzee wa ukoo unakupangia kwamba mtu fulani bwana amefariki, sisi kwa mila zetu mtoto wake, sisi kwa hizo sheria ambazo tunaweza tukazisema ziko hapa, ambazo ndio tumesema sheria za kimila zinaeleza waziwazi, ambazo kusema ukweli ndio hizi ambazo unaziona pia zinafuatwa, kwamba ukoo unakaa pale anapokufa mtu, wanaamua kwamba hichi kitu kinaendaje. Mila za Kiafrika nyingi ambazo zinaonekana hapa chini ya hii tuliosema tangazo la serikali, ambazo ukoo kwa baba zilikuwa zinamrithisha